CRISTIANO RONALDO na simulizi ya Albert Fantrau. Kwanza kabisa chukua Biblia kisha fungua Luka 10 mstari wa 2, inasema mavuno ni mengi lakini wavunaji ni wachache, kwa hivyo mwombeni mwenye shamba atume wavunaji shambani mwake. Tafsiri fupi ni kuwa mavuno ni mengi ila watendakazi ni wachache. Tusahau kidogo kuhusu rejea hiyo. Ikiwa imetimu saa 5 na dakika 32 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki, ikiwa sawa na saa 3 na dakika 32 asubuhi Lisbon, Ureno. Story inarudi nyuma miaka ya 90, visiwani huko Madeira, nyumbani kwa CRISTIANO RONALDO. Jioni moja ya upepo mkali wa bahari ya Atlantic, juu ya milima ya volcano kuna mbugi itapigwa. Lakini kabla hawajaingia kwenye mechi, kuna scout mmoja aliwaita vijana wawili mbele ya kocha wao. Akamuita CRISTIANO RONALDO na fundi mali mwingine anaitwa Albert Fantrau. Akawatazama kwanza kwa tabasamu, kisha akawaambia, nimetoka mbali huko Lisbon, nimekuja visiwani kuwatazama ubora wenu. Nimepata masimulizi yenu kuhusu miguu kama ya Eusebio na utashi kama Luis Figo, ila mimi nitaondoka na mmoja kati yenu atakayefunga mabao mengi kuliko mwenzie. Ronaldo na Fantrau wakaingia uwanjani huku akijua mmoja tu atapata nafasi ya kuondoka. Mechi ilipoanza ni CRISTIANO RONALDO alianza kuweka bao la kwanza, kisha Fantrau akaweka chuma ya pili. Tayari mzani umebalance. Scout anatazama mechi. Ilipigwa pande zuri kwa Fantrau, akawachukua mabeki kisha kipa. Cristiano alikuwa na kasi naye anasogea. Fantrau alipomuona CRISTIANO RONALDO ama CR7 akampa pande. Ronaldo akaweka chuma ya tatu, bao lake la pili. Ronaldo kwa mshangao akamtazama Albert na kumuuliza, kwa nini umempa yeye afunge? Kifupi Fantrau akasema, Ronaldo, wewe ni bora zaidi yangu, nenda kapambane. Ronaldo aliondoka kupitia hapo. Lakini kwa miaka mingi baadaye, Fantrau kwa sasa anaishi maisha yake anayoyataka. Anakula bata zake zote kutokana na Ronaldo anayemfadhili rafiki yake kwa kila kitu. Amelipa vyema fadhila. Mikono ya Farhan Kiam na Mila Masedro.